Varane. Naam, karibu Jojoba.
Well, Varane pengine ulikuwa ni wakati wa yeye kuondoka Madrid.
Ndio.
Najua na rafiki yangu mmoja shabiki wa Real Madrid anaitwa Danny Robin.
Yep.
Yeye ni mshabiki mkubwa wa Madrid. Kuna siku tulikuwa tuna discuss possibility za Varane kuondoka. Alikuwa anachukizwa sana na alikuwa amekasirishwa kama Varane ataondoka.
Ndio.
Hiyo tunazungumza ni takriban wiki 4 zilizopita. Hata Euro ilikuwa bado pia haijaanza wakati ule, kabla hata ya Euro. Alikuwa anazungumza itakuwa ni frustration kwa Madrid kama Varane ataamua kuondoka. Na yeye kimsingi anahisi kwamba Varane atakuwa ameikosea heshima Madrid kama ataondoka wakati huu, kwa sababu anaona kabisa Sergio Ramos anaondoka, then yeye aondoke katika wakati huo huo, maana yake ma center back wawili ambao walikuwa wanapea wanaondoka kwa wakati mmoja, na pengine yeye alikuwa anafikiri kwamba ni maslahi binafsi kwa Varane ndio atakuwa anamfanya anaamua kuikacha Madrid kwa wakati huu ambao watakuwa wanamhitaji zaidi, kwa sababu kila mmoja alitaraji kuondoka kwa Ramos kutamfanya Varane walau aamue kubaki kuisubiri Madrid ikisimama zaidi, labda ikipata mtu mwingine katika nafasi ile. Lakini ni nafasi kwa Varane mwenyewe naye kwenda kujaribu changamoto mpya.
Ndio, ndio.
Ameshinda kila kitu na Real Madrid kwenye club level. United, kuchagua United ni jambo lingine. Huwezi jua, labda ni naye ana mapenzi na club, labda pesa, kwa sababu wakati ule anaenda Real Madrid, Man United pia walikuwa wako kwenye mbio za kumwania wakati ule akiwa bwana mdogo na miaka 18 19. Madrid wakafanikiwa kumshawishi kupitia Zinedine Zidane, lakini United nao walikuwa wako serious na mbio za kumtaka Varane.
Ndio.
Kwa hiyo pengine kahisi sasa ni wakati wa kuungana na Man United baada ya miaka 10 kumkosa kwa wakati ule. Kwa hiyo kaona bado United wako na interest naye kwa wakati huu. Kwa nini asiende kujaribu changamoto ya Premier League? Katika umri wa miaka 28 nadhani wakati sahihi pia kwa yeye kujaribu changamoto nyingine. Though ni bahati mbaya sana kwa Madrid. Walikuwa wako katika situation ambayo hawawezi kufanya kitu. Ni either mmuuze sasa hivi au aondoke bure msimu utakaofuata utakapomalizika.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alishaonekana hayuko tayari kuongeza mkataba ndani ya Madrid. Kwa Madrid walikuwa tuseme shingo iko kwenye upanga. Maanake mkubali aondoke bure msimu utakaofuata au mumuuze wakati huu. Kwa hiyo wameamua kucut loss kwa kumuuza wakati huu. I think Madrid wamepata kile ambacho wanastahili kukipata, na Varane maisha mema kwa huko anakwenda kwanza.
Naam, ambapo ni Manchester United chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer.
Yeah, ifahamike hivyo, ifahamike hivyo.
Pasi na shaka, pasi na shaka, pasi na shaka.
Yeah, najua na unafurahia hapa, naona unafurahia.
Pasi na shaka.
Na sio dhambi kufurahia.
Sawa.
Mimi binafsi nimeufurahia usajili wa Raphael Varane kwa sababu unakwenda kutimiza ndoto za Sir Alex Ferguson, kwa sababu wakati akiwa kocha alikuwa anamhitaji kwa muda mrefu sana na ilikuwa inaonekana kama anakwenda katika klabu ya Manchester United, lakini ukiona mchezaji ambaye anatoka Real Madrid anakuja kuitumikia Manchester United, kwa hiyo ukiwa kama mshabiki wa United unaona kwamba angalau sasa timu inakuja kutengeneza mvuto kwa wachezaji kuhitaji kwenda kuitumikia.
Ni kweli. Naam, naam.
Ni jambo ambalo ni zuri kwa United kwa sababu walikuwa na matatizo makubwa sana katika eneo la kujilinda. Ukiangalia namna ambavyo United wanavyocheza, kuna muda unaona kabisa makosa ya wazi ya wachezaji wa eneo la kujilinda. Ukipata mchezaji kama Raphael Varane ambaye ameshinda kila kitu, uzoefu wa kutosha, moja kwa moja kuna kitu anakuja kukileta. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona ni namna gani ambavyo atakuja kucheza, lakini utakuwa ni usajili bora sana kwa Manchester United msimu huu na ni mwendelezo. Nafikiri Ole Gunnar Solskjaer kuna baadhi pia wachezaji anawahitaji zaidi ili kuanza kuitumikia United, na ukiangalia kwa Real Madrid walikuwa hawana option nyingine zaidi kwa sababu wana issue ya kiuchumi wakati huu wa COVID, ni lazima walikuwa wanahitaji pesa ili kuweza kuimarisha timu yao zaidi pia katika mtazamo wa kiuchumi na kupata wachezaji wengine wapya zaidi.
Pasi na shaka United itakuwa ya moto sana msimu ujao. Pasi na shaka.
Sijawahi kuwa na wasiwasi na United kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao.
Ndio.
Wasiwasi wangu ni technical bench ya Man United.
Na kuna message hapa sema adui namba 1 wa Ole Gunnar Solskjaer Jojob.
Whatever, mi sioni hata kama wao mashabiki wa United ni marafiki namba 1 Ole Gunnar Solskjaer. Wanashangilia tu kwa sababu inabidi na ni klabu ambayo wanaipenda, lakini deep inside wanajua kama Solskjaer hatoshelezi kwa kocha wao.
Ndio.
Na hilo wanalifahamu, liko wazi. Kwa mimi binafsi siamini kama wana kikosi dhaifu, wana kikosi kizuri ambacho kinaweza kikapambana.
Ndio.
Wana kila aina ya kitu wanachokitaka.
Ndio.
For the first time walivyokuwa na Victor Lindelof, Maguire, Wan-Bissaka pamoja na Shaw, walikuwa na proper back four Man United, sio makeshift.
Ndio.
Achana na ule wakati ambao walikuwa wanatumia Valencia kama beki, Ashley Young kama beki, achana nyakati zile. Walikuwa na proper back four katika wakati ambao walikuwa na Wan-Bissaka pamoja na Luke Shaw, Lindelof pamoja na Maguire. Kwa inaonekana kuwa Lindelof ndo the weak link pale. Okay, anakuja Varane. Tuone Varane ataofa kitu gani. Una Varane, una Maguire, una Wan-Bissaka, una Shaw. Una kwenye eneo la katikati una Bruno, labda una Pogba kama atabaki. Kama una Donny van de Beek, una kila aina ya wachezaji katika eneo lile. Then mbele okay, una Cavani, una Sancho, una Marcus Rashford, una Martial. Unahitaji nini tena kingine? Unahitaji tu mwalimu sahihi ambaye anaweza ka connect hicho kitu na katengeneza mfumo ambao utafaa wachezaji wote hao ambao wana quality kubwa kwa kuwataja.
Ndio.
Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu kuhakikisha kwamba anatafuta kitu ambacho kita bring best out ya kila mchezaji ambaye ametajwa hapo, ambaye individually tuna consider kama ni top talents ambazo zimekusanywa pamoja. Kwa hiyo system ambayo mwalimu anatakiwa kuitengeneza pale ndio kitu ambacho kinaweza kikadetermine msimu wa Man United huu unaofuata utaenda vipi au utakuwa vipi. Kama watakosea hicho kitu, maana yake ni sasa namna kitu. Yaani utakuwa uko na kasi with no direction.
Na pasi na shaka huna shaka na Ole Gunnar Solskjaer.
Tena mitano tena, kwa sababu na ameongeza mkataba wa miaka 3. Ni mtu sahihi katika project ya Manchester United.
Ndio.
Mimi zamani wakati na mataji hayawezi kuja bila kuwa na project sahihi, na hichi ndio kitu sahihi cha United, kwa sababu mimi binafsi moja kati ya ndoto yangu nilitaka kuona moja kati ya wachezaji wa zamani wa United akiwa coach wa Man United.
Project watu tunataka mataji bwana Mwakisu bwana. Naam. Ndio.
Kwa hiyo kumbe ni ndoto yake, lakini sio kama ni sahihi.
Na kuwa na ndoto. Wewe kwako inaweza ikawa sio sahihi kwa sababu unasema Ole si kocha sahihi, lakini ni kocha huyo huyo ambaye amewafunga walimu sahihi hao hao ambao labda George anawaona.
Kufungwa vitu vya
Ni
Unajua nikwambie kitu
kawaida.
technical, ni technical.
Musa
Ndio.
Huwezi kushinda bila kuwa na technical.
Ndio.
Mwakisu, you are too good kunipa hoja ya kwamba amewafunga walimu ambao ni best.
Yes.
Yaani unaweza kuzungumza kitu cha msingi zaidi ya hicho.
Yeah, no.
Naweza nikaconsider mtu mwingine ambaye upe wake wa mpira ni mfupi anaweza akaniambia kitu kama hicho.
Wewe kwako.
Sio wewe. Nisikilize kwa nini nakwambia hivyo.
Yeah.
Ndio.
United ataendelea kushinda kwenye mechi ambazo timu zimeshapoteza hofu ya United.
Big matches.
Ataendelea kushinda. I'm telling you that. Pep Guardiola hana hofu ya United.
Ndio.
Jurgen Klopp hana hofu ya United. Na so vilabu vingine kama Tottenham na vingine na yani Jurgen Klopp hana hofu ya United. Hivyo ni vilabu vikubwa ambavyo vimepoteza hofu ya United. Sio kama umenielewa.
Lakini
Unajua
Vikicheza point
ndio.
mimi hoja yangu
yangu ni nini Mkai?
Ndio, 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 ndio.
Wakicheza na United hawajali kama ni Old Trafford au ni away.
Ndio. Ndio.
Pep Guardiola atamwattack United all over, Klopp atamwattack United, yani anataka kumdominate United popote pale. Wana lose heshima ya United.
Na wengi ndio, ndio, ndio.
Hapo ndio sehemu ambayo United anapata nafasi ya kufanya counter attack na atashinda hivyo.
Ndio. Na ndio, ndio, ndio.
mimi shida yangu ni moja. Sawa, kocha Ole ni dhaifu. Why Solskjaer kama mwalimu anaandaa mechi yake, anakwenda kucheza na Pep Guardiola, anakwenda kucheza na Jurgen Klopp ambaye ni big coach, then anashinda kwa sababu ni kocha dhaifu.
Ndio.
Sasa yeye ananiona mimi labda nazungumzia hoja dhaifu kwamba no, kwamba
Very, yani ni dhaifu sana kwa sababu una nini cha kuprove Musa? Kwa mfano,
Ndio. Ndio.
kuprove coaching.
uwezo ukaniambia eti Solskjaer ni better kwa sababu anawafunga wale.
No, ni better kwa sababu gani?
Una nini cha kushow off?
Kwenye coaching kuna vitu viwili.
Ndio.
Mimi sitaenda kucheza mechi na prepare kwenda kucheza mechi ili kushinda.
Ndio. Ndio.
Kwa nini nashinda kama mimi ni dhaifu?
Hivi
Sasa Mwakisu,
Yeah.
hamjui kwamba
wewe uko happy kumfunga Man City na Liverpool bila kutoa kikombe?
Eh? No, objective ni kupata taji.
Are you happy with that?
Na ili uweze kupata taji ni lazima ushinde
ndio.
Sasa okay, wewe ni best Mwakisu, wewe ni best.
dhidi ya the best. Eh? Yes. Yeah.
Unapoteza semi final tatu katika msimu mmoja.
Ndio, ndio.
Wewe ni best.
Yes.
Unapoteza finali dhidi ya Villarreal ambao ni wa saba kwenye La Liga.
Ndio.
Yaani wewe you are best in what? In losing au?
No. Yeah, no, kwamba ume lose kwamba kwa hiyo maana yake hapo hapo unarejea.
Ndio.
Yaani
Kapoteza dhidi ya Sevilla.
Ndio.
Nani aliyeshinda? Kocha gani aliyeshinda dhidi ya United dhidi ya Sevilla? Je, yule kocha ni mzuri si mzuri? Mbele ya Ole ambaye amefungwa.
Ndio.
Na kuuliza ni yule kocha aliyeshinda dhidi ya Ole. Maana yake unampa credit, unampa no.
Sasa kama unaweza kumfunga Pep Guardiola, Klopp na wengine ambao ni best, unashindwaje kuifunga Villarreal ambayo iko chini ya Unai?
Unampa credit anapofungwa, unawapa credit wale. Lakini